Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba kuna mwenzetu kauliza swali na leo tunataka tumjibu. Kasema hivi kwamba habari kaka Johannes, naomba msaada wako. Mimi nipo kwenye mahusiano na jamaa, nimezaa naye mtoto sasa na miaka 2. Familia yangu haimfahamu wala mimi hawamfahamu kwao, hawanifahamu kwao. Brother, nadharaulika sana. Hajali kuhusu mimi. Mwanzo nilihisi kwa sababu nilikuwa mjamzito, basi nikachukulia mambo ya kawaida. Hakujali chochote, hakunihudumia kwa vyovyote, wala hajawahi kuja nyumbani. Baada ya kujifungua, mhusika kaanza kujileta. Nimeingia naye kwenye mahusiano tena, tukaanza kushiriki vizuri, akaanza kama anatoa huduma. Lakini baada ya kunizoea mwezi mmoja, amenikimbia tena. Sasa hivi hataki kusikiliza chochote, ananipuuza, amenikatia mawasiliano. Sijui mimi nifanyeje. Nikipiga simu hapokei, nikituma message hazijibiwi. Nifanyeje jamani? Maisha ya mapenzi, usipokuwa makini, wewe unakuwa ni chombo cha starehe. Yaani anakuja leo, alafu anabaki na wewe, anaondoka. Akiondoka anakuachia mzigo. Muda mwingine kama sio mimba basi mtoto, kama si mtoto anaacha amekuharibia maisha, alafu anaondoka. Mtakawe akiona amekumisa, anahitaji tendo, atarudi kwa speed, akwambia oh my dear, you know I love you. Yani mimi, yani sijui shetani tu alinipitia, yani nakupenda, I miss you. Anarudi usema oh yes, I have been missing you, no. Yes. Basi mnaingia kwenye mahusiano tena. Kiingia kwenye mahusiano tena, the second time anakuumiza. Na ukiangalia vibaya, alikuachia mimba ya kwanza, anakuachia mimba ya pili. Mimba ya pili ukikaa vibaya, anaondoka, anarudi, anakuachia mimba ya tatu. Kwa hiyo ukikaa vibaya zaidi, unashangaa unaishi maisha ya single ready kwa kuja watu na kuondoka. Lazima ifikie hatua kwenye maisha yako ujue wewe ni mtu wa aina gani, una thamani gani, na mwili wako ni kitu gani. Maisha hapa duniani, kile unachokipanda kwenye maisha yako, baada ya hapo ndio utakachokivuna. Ni kweli una tamaa za mwili, lakini mwili hauwezi ukakufikisha kokote. Nataka nikwambie, mtu wa hivi hata kama unamhitaji leo, atakuja, atapata anachokihitaji, ataondoka. Mtu wa hivi hatoangaika wala kujali mtoto, kwa sababu kama ameweza kuacha ukiwa na mimba akakimbia, hajalea mtoto, hajahudumia mtoto, amekuja mtoto ameshakuwa, akajifanyafanya kuja kuhudumia, ni kwa sababu anakuhitaji wewe akutumie. Amemaliza akaondoka. Kwa hiyo ukiwa unamhitaji kurudi, jua unahitaji akutumie tu, na mtoto yeye hana kabisa mawazo yake. Kwa hiyo unachotakiwa nini kufanya? Kujua wewe bado una uwezo wa kumtunza mtoto mwenyewe, kumlea mtoto mwenyewe. Unachotakiwa kwa mtoto ni kutomtengenezea chuki kwa baba, kwa sababu baba bado anabidi ambariki mtoto. Maisha hapa duniani, usipoweza kutambua utu wako, kila wakati utakuwa unadhalilika. Ni kweli una tamaa za ngono, ni kweli unahitaji utimize haja za mwili, lakini nataka nikuulize, ndoa haitokani na kasi ya kushiriki tendo na mtu. Ndoa haitokani na jinsi unavyojitoa kimapenzi kwa mtu. Ndoa haitokani na jinsi unavyonyenyekea mtu. Ndoa ni matokeo ya kuweka mipaka, kuchagua wapenzi wengi, lakini pia kutokuwa tayari kushusha thamani yako. Maisha hapa duniani lazima uangalie wewe unataka nini, wakati gani, muda gani, na uwe nani. Ukikaa vibaya utakuwa ni chombo cha kuharibiwa na watu. Vijana wana kiu na zinaa. Je, wewe utakubali kila siku kutumika mara ngapi? Lazima ifikie hatua tuamini kwamba utu wetu ndo bora zaidi kuliko kasi.
Ya kujigawa kwa watu ambao hawatambui thamani yetu. Ni kweli alikuja mwanzo akiwa na ngozi ya kondoo, lakini kwa nini uliweza kumkubali kwa mara ya pili? Lazima ifikie hatua, weka mipaka, na hata kama angerudi, unachotakiwa akirudi, weka vipaumbele vyako mbele. Nahitaji ndoa, fanya mchakato kila kitu kabla ya kunifunua tena, niweke ndani ya ndoa. Hicho tu ndo nitakuwa tayari. Ni bora uachwe ukiwa kwenye ndoa kuliko kuachwa ukiwa kwenye uchumba, umeshabebeshwa mimba, umeshazalishwa. Maisha hapa duniani lazima ujue uzito. Anaweza kuweka kwenye ndoa sawa, atakuacha, ni kwamba ni accident tu imetokea, na pale at least unatoka kwenye ndoa, sio unatoka kwenye uchumba na mtu ambaye hafai, amekukimbia. Maisha yako jichunge sana, usijitoe toe ovyo. Na nikiwa na maana gani? Njia pekee ya kubalance hicho kitu kisije kikatokea kwenye maisha yako ni kuhakikisha unafungua milango kwa wachumba wengi, na ili uweze kumanage kuhandle wachumba wengi, hakikisha hata mchumba mmoja usiwe naye karibu, hata mchumba mmoja usiandamane naye kama kumbikumbi, hata mchumba mmoja usimpe nafasi ya kukujua vizuri. Ajue kwamba ratiba za kuwasiliana na mchumba labda ni kama kwa wiki mara mbili, na nyewe tunakutana sehemu public, hamna haja ya kupigiana simu, tunakuwa tumeshawasiliana lini lini tutakutana, tutaongea, tutapanga mipango ya uchumba moja. Mwingine unampanga siku nyingine sehemu nyingine. Hivyo hivyo unaweza kumaintain kwa kuongea naye. Ina maana unatumia hata kwa mwezi mara moja au mara mbili kuongea na mchumba, sio kila wakati, oh baby nimelala, baby I miss you, oh I can't love, I mean I can't know, cannot I cannot sleep, oh I cannot eat. Oh my God, this is what makes you cry every day. Hicho ndo kitu kinakufanya ulie kila siku, kwa sababu unajikomba kwa matapeli wa mapenzi. Maisha yako, usikubali kuteswa na mapenzi. Wewe umeumbika huko juu ya mapenzi na mapenzi yako chini yako. Asante sana, be blessed. Thank you for watching.